Leo nagotolewa au natiwa kiringeni, na nikaambiwa hapa niko kwenye mzizi. Sasa hivyo mnavyoniambia, mnavyoitikia, bado sijaipata. ACT Wazalendo, Wazalendo, pandisha nanga, safari, safari, safari. Asanteni sana, kweli inafanana.
Tuongezeni makofi.
Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu, Mheshimiwa Kaimu Naibu Katibu Mkuu, wajumbe wa Kamati Kuu, mjumbe au mjumbe wa bodi ya wadhamini, viongozi wa ngome mbalimbali za chama, mshauri wa chama, mwenyekiti wa mkoa wa Kaskazini A, wajumbe wa kamati ya uongozi wa chama mkoa wa Kaskazini A, viongozi mbalimbali wengine, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaykum. Kwanza na mimi baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fadhila za uzima, na leo nikaanza katika ngome ya mkoa wa Kaskazini, naomba niwashukuru sana. Niwashukuru sana kwa maandalizi, niwashukuru kwa mapokezi, lakini nishukuru pia kwa utangulizi huu uliotolewa kwa wana Kaskazini na pia na ujumbe ambao tumefuatana nao. Lakini kama alivyosema hapa makamu mwenyekiti, na mimi niwashukuru sana watoto wetu, niseme dada zetu, ndugu zetu, Kijakazi na Mwajuma kwa utenzi waliotusomea. Umetueleza yaliyoko, lakini kubwa zaidi umetuonesha jambo kubwa, sijui kama wenzangu mtaliona, kwamba jambo lolote zuri ni kurithishwa. Ukiona kwamba limo hamasa imo katika vifua vya vijana, basi ushukuru, useme hapa alhamdulillah tumevuka. Kwa hivyo na mimi lilonifurahisha moja kubwa ni hilo, kuona watoto wetu katika umri walionao, lakini wamerithi hizi hamasa zetu. Kwa hivyo niwashukuru sana kusema kweli, lakini niwashukuru pia waliotangulia kuzungumza hapa. Wameeleza mambo makubwa kwa lugha fasaha na kwa uzoefu wao na kwa maarifa yao, wamekuwa watu sahihi wa kutufikishia huu ujumbe. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi nawashukuru sana. Leo labda ingetosha, kwa sababu naambiwa ukigotolewa ni sawa sana na harusi, na harusi kuzungumza sana ni ila. Wa zamani eh? Lakini sasa uzamani ndo tunauacha.
Na wewe mpenda ya zamani basi.
Na mie wa zamani, manake sisi ni katika hao waliowahi kugotolewa. Ukisha kutoka jandoni lazima ugotolewe. Sasa sisi tuliyawahi hayo. Kwa hivyo nilikuwa nisiseme sana, lakini nisiposema mtapata wasiwasi.
Na maana yake katika maradhi makubwa ni shaka. Shaka, unaweza ukajitoa roho kwa shaka tu. Unaweza kuwa una hala nzima ya chakula ukashindwa kula kwa sababu ya shaka na wasiwasi. Kwa hivyo nasema kwa sababu kwamba hii shaka isaidie kuondoka. Najua haitaondoka siku moja, lakini baada ya muda itaondoka. Kwa hivyo la kwanza niseme lile ambalo mmenidhihirishia hii leo, na niwapongeze kwa dhati kabisa. Niwapongeze kwa sababu mimi leo imenishajiisha, ni kama kwamba leo ndio naanza kazi. Kipindi chote hichi ambacho umepita umekwenda huku, lakini leo najiona kama ndio kwanza leo ndio naanza kazi, na alhamdulillah nimeanza kazi pahala ndipo. Kwa nini nasema hili? Nasema jamani, tuliondokewa au tumeondokewa, tena tumeondokewa kweli kweli, maana tumeondokewa na tajiri wetu, tajiri wa kila kitu, tajiri wa hekima, tajiri wa uzalendo, tajiri wa maarifa, tajiri wa subra, tajiri wa akhlaki njema. Lillahi, jambo moja tushukuru sana, na hapa ndio pale maneno aliyosema Mheshimiwa Jussa yalipokuwa yana maana kubwa sana, kwamba kaondoka tajiri wetu, lakini katuachia nini? Utajiri. Haya yaliyoko hapa leo mbele basi ni utajiri. Shida ni kuondoka tajiri akaondoka na utajiri wake, lakini kaondoka tajiri wetu, utajiri alhamdulillah katuachia. Kwa nini nasema utajiri katuachia? Na mimi hili naomba sana ndugu zangu, maana ukiwa kwenye mwangaza utaona jambo la kawaida, lakini ukikutoka ndio utapojua aha, kumbe mwangaza ni kitu gani. Sasa na sisi tajiri wetu kaondoka, lakini katuachia rasilimali. Jambo la kwanza, rasilimali watu. Babu Duni mtamwita tunye Babu Duni, lakini si babu kama babu wengine. Hii ni rasilimali aliyotuachia. Alhabibu hapa wengi mtamtambua, mtaona mjomba, sio?
Mjomba kila mtu.
Lakini jamani, mimi naambia hii ni hazina, hazina kubwa ambayo iko kwenye Tajuri, imesimama hapa Mbungo. Jamani, si jambo la kwamba kila siku litaweza kutokea. Kwa vipi? Kwamba hawa miaka yote walikuwa mstari wa mbele, miaka yote hii walikuwa mstari wa mbele, wamekutana na madhila ambayo wengine hasa walioko madarakani hata harufu yake hawawezi kuistahimilia, lakini wamepita mapito hayo. Lakini ilipokuja sasa kufanya mabadiliko, au Mungu katuletea kwamba lazima tupate mtu badala ya mzee wetu Maalim, ulitegemea kwamba hapa ingekuwa vita wala visingeamulika. Vingekuwa vita visingeamulika. Lakini wao kama walivyotangulia kusema, kitu muhimu wanajua dhamira yao. Siku hizi wengi ni mashabiki wa mpira, na mnaona kwamba watazameni Wajerumani, maana Wajerumani hatuwasemi vibaya, lakini ndio yalivyo kwamba hata wale wazungu wenzao, kuna wazungu waliokuwa wazungu kweli na waliokuwa si wazungu kweli.
Lakini leo utamkuta mtu mweusi zaidi yangu mimi anatoka huko korokoroni anacheza timu ya Ujerumani. Kwa sababu gani? Wanachotafuta ni ushindi. Wanachotafuta, ndio maana wanatafuta, jamani, nani atatuweza kutusaidia kucheza nafasi hii? Si kwamba wao hawafai, si kwamba hawana maarifa, lakini wametazama mbele miaka 10, 20 inayokuja, safari yetu tunaelekea wapi? Na ndiyo sababu ya mimi leo kuwepo hapa. Wengi hapa labda mliniona pengine kwenye TV lakini hakuna ambaye ingetegemea kwamba leo nipo hapa ati navaa viatu vya Maalim. Lakini hizo ni kutokana na hazina ambazo Maalim mwenyewe tajiri wetu huyu alituachia. Hilo ni jambo moja muhimu sana. Lakini la pili ni hili ambalo tumelishuhudia hapa na limesemwa kwamba katika hali ya kawaida mapito tuliyopita usingetegemea leo kwamba kuna pahala kama hapa tumeweza kukutana na hamasa na ari na dhamira ya kwenda mbele. Hili si jambo rahisi. Wenzetu wengine kuitisha wakapata watu kama hawa, lazima wavunje benki, na lazima wafanye nini? Wavunje benki ili watimie kama hawa. Lakini watatimia watu kwa vichwa, kwa idadi, lakini hawapati watu ambao wana dhamira za kweli. Kwa hivyo sisi tushukuru, na jamani, jambo hili tulithamini sana, ya kwamba tunaendelea na harakati za chama chetu. Chama chetu katika ngazi zote kina viongozi, kina watu wanaokisimamia, wanaokiendesha kwa hamasa kubwa sana, bila ya kwamba watu wamevunja benki. Maana tunayajua sisi tulioko hali yetu kifedha, hali yetu kirasilimali, lakini mtaji wetu umekuwa ni huu. Kwa hivyo pale aliposema Mheshimiwa Jussa hapa kutusisitiza, jamani, mimi naomba hilo tushikane nalo sana, kwa sababu ndio hazina yetu, ndio benki yetu, ndio muhimili wetu. Kwa hivyo mimi niwapongeze sana kwa hilo, na niwapongeze mliopo hapa, niwapongeze waliopo nje ya hapa kwa kuwa na ari na kuendelea na kukiendesha chama chetu kikasimama, tukashindana na watu ambao wana benki ndogo ndogo na benki kubwa, benki za serikali na benki za binafsi, zote zinapeleka rasilimali huko huko, lakini ukiangalia bado sisi tuko mbele zaidi. Kwa hivyo hili ni jambo muhimu sana, lakini nizungumze jingine la tatu, nalo ni hili limezungumzwa sana hapa. Tumeyapata haya, tumepata ari hii, tumeondokewa, lakini Waswahili wanasema paukwa pakawa, lakini pamekaliwa kwa amani. Maana wakati mwingine hii pakawa inakuwa na kishindo Kweli kweli. Lakini sisi alhamdulillah tumekwenda kwa amani. Nayo ni kwa sababu gani? Na hili na mimi ndio nilikuwa napenda kulisisitiza kwamba tushikamane nalo sana, ni kwamba ni dhamira yetu na kujua tunataka kitu gani. Sisi tunajua safari yetu tunaelekea wapi, tunajua tunatafuta nini. Na mtu ambaye anajitia ana safari lakini hajui anakokwenda, huyo anaitwa nani? Mzururaji. Unaweza kumkuta mjini, lakini huko mjini hajui anakwenda wapi. Kwa hivyo haitegemei kafika wapi. Unaweza kumkuta Dodoma, unaweza ukamkuta Mwanza, lakini ukimuuliza sahibi yangu unakwenda wapi? Asa niko mjini. Mimi nimekuuliza unakwenda wapi hapa mji mkubwa huu. Sasa huyu anaitwa nani? Mzururaji. Na zamani hapa Zanzibar tulikuwa na sheria ya wazururaji. Zamani ukionekana mjini hujui mwenyewe unakwenda wapi, hilo lilikuwa ni kosa la jinai. Walikuwa askari wanakukamata na wana haki ya kukuweka ndani wiki nzima mpaka akili ikurudie ujue unakwenda wapi, Ikiitwa vagrancy decree. Sasa hichi si chama cha wazururaji, ni chama cha watu wanaojua wanakwenda wapi. Na kila mwenye macho, mwenye akili, mwenye maarifa ya kujua tunakwenda wapi utamkuta katika chama hichi, awe ana kadi asiwe na kadi. Kuna wanachama wengi wa chama hichi ambao wana kadi za vyama vingine, na mimi nahakikisheni, na hichi kipindi kifupi, wengine wanasema hatuna moyo, hatuna kifua cha kuyaweka haya, bora bwana mapema uje ujue kwamba ehe.
Na mimi
Nawaambia tena wengine wakubwa bwana. Kuna kijana mmoja katika kampeni alisema kula chama hichi kulala chama hichi. Sasa wengine wamefuata huo msemo tu, kula huku kulala zambarau, kulala na lala chini ya mzambarau, kwa sababu tunao Wazanzibari wengi ambao wanafahamu malengo tunayopigania. Hichi si chama kinachopigania watu nafasi. Hichi si chama kinachopigania mtu apate kula yake. Kila mtu anajua kwamba wapi atapata kula yake. Riziki mgawaji ni Mwenyezi Mungu. Lakini ni watu ambao tuna dhamira. Na dhamira si kuwemo tu kwenye serikali. Kule Pemba Wete zamani kulikuwa na mzee mmoja, yeye asubuhi atahangaika, ataomba kwa kila mtu apate pesa 8. Kwa siku hizi wengi hamujui pesa 8, lakini senti 20. Ende akakodi baskeli, lakini akishakukodi baskeli basi hawezi kuipanda maskini, hawezi kuendesha ile baskeli. Raha yake iburuze tu, mwenyewe anayo mkononi, anayo mkononi. Hili sio jambo la utani, ni la kweli kabisa. Sitaki kumtaja jina hapa kwa sababu ni mzee wetu.
Kisa maarufu.
Naam.
Kisa maarufu.
Mimi nimemshuhudia, sio kwamba ya kwa hadithi ya kuambiwa, mwenyewe buruze tu. Na raha yake nyingine hivi kwamba akutane na mwanamke amwambie bwana Hamisi safari.
Wengi ACT Wazalendo, raha yake aambie tu kesho vipi utanipeleka safari yangu? Ambe naam, kesho nitakupeleka safari yako. Lakini mwenyewe hajui kuipanda basi, mwenyewe hawezi kukaa baskeli juu ya baskeli akaendesha. Na siku atakaokodi baskeli yako ikawa hakupata mtu wa kumuuliza hivyo, anakurudisha wala haji kukodi tena, kwambia baskeli yako ina nuksi. Sasa sisi dhamira yetu tunasema, na kila mtu alokuwa ni Mzanzibari wa kweli, dhamira yetu ya kwanza, tuna haki za kinchi, tuna haki za kinchi, hatujasahau wala hii kufirigishwa, kuzungushwa, sijui kupigwa danadana, sijui kitu gani, sisi ndugu wa damu. Haya jamani, hayatubabaishi sisi. Tunajua udugu wa damu, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe kaeka sharia. Mzee akiondoka, si mnagawana, mnarisi kila mtu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu kajua kwenye mafao ndio penye mizizi ya roho. Mtakuja kugombana ndugu kama hamkuwa na uwazi katika kila mmoja na haki yake. Kwa hivyo na sisi tunasema sawa, tumeungana, sawa ni ndugu, lakini udugu huu kila mtu si ana haki yake, si kila mtu ana nyumba yake. Sasa iweje kwamba mimi nyumba yangu iwe si haijulikani? Hata nikipata mgeni na taradadi kumwambia kwamba nyumba yangu ni ipi, maana kwenye hiyo nyumba tulioko pamoja sikijui chumba changu kipi, sijui mimi nitumie jiko lipi, sijui nikiwa na mgeni nimkaribishe wapi. Hapo mwafaka hupatikani mpaka kiama kitafika. Dawa ya umoja ni kuheshimu haki ya kila mmoja. Kwa hivi na sisi tunachosema ni kwamba Zanzibar kama nchi ina haki zake, na Zanzibar imekuwa nchi, imekuwa dola. Watu wengi wanafikiria tumeanza 64. 64 tukepinduani ni kama hatukuwa nchi kabla hapo. Tumeanza sisi kuwa nchi hata kabla. Kule Marekani kuna jimbo moja maarufu Texas. Hata kabla hawajaingia kwenye muungano wa Marekani, sisi tayari tuna balozi wa Marekani Zanzibar. Tunafahamiana ndugu zangu?
Sana.
Hata kabla Texas haijaingia kwenye umoja wa Marekani mwaka 1841, sisi tayari tuna balozi wa Marekani ambaye alikuja hapa mwaka 1837 akiitwa Richard Waters, akitokea Salem kule Marekani, na ndio sababu ya hichi kijiji cha Selemu kikaitwa Selemu. Kiliitwa kwa heshima yake yeye kwao alikotokea, tukaitwa Howard, tukaita Selemu, lakini kile kinatokana na kijiji hicho ninachowaambia alikotoka huyu balozi wa Marekani wa mwanzo. Sasa nchi hiyo leo nataka tu ififilize kwa sababu haiwezekani hata kidogo. Na hii wala hatufanyi sisi kituko. Huko tulikoigiziwa muungano huu, basi wao wenyewe waliungana, tena waliungana zamani sana. Waingereza na Scotland wameungana zamani sana. Rasmi waliungana 1707 kwa mkataba wa muungano uliofanywa karibu sasa na huu wa kwetu. Wa kwetu tulikuwa na vifungu kidogo, wao ulikuwa na vifungu 25.
Tena wao waliungana kwa muungano wa kidamu, kwa sababu yao ya kuungana moja ni kwa sababu tayari walikuwa yule mfalme wa Scotland na wa Uingereza alikuwa ndio huyo huyo tokea mwaka 1603. Na hawa walianza udugu huu wa kidamu uliowapeleka hapo mwaka 1503 wakati mfalme wa Scotland alipomuoa mtoto wa mfalme wa Uingereza. Sasa mpaka juzi simesikia Scotland wamepiga kura kusema kwamba jamani, tunautaka au hatuutaki. Mwaka gani vile? 2014 nadhani au 15, 14, kwa mkataba wa mwaka 1707. Sasa iweje wajuzi 64 utufifilize sisi tunaposema kwamba sisi ni waumini wa muungano? Siku zote tumekuwa tukisema hivyo, lakini wa heshima na wa haki Na wa usawa.
Na wa usawa.
Kwa hivyo hiyo ni dhamira yetu, na kila Mzanzibari wa kweli, hata kwa mtu wa ajabu kama hilo halitaki. Si ugomvi, si chuki, si mfarakano. Maana kama ni udugu wa damu, mie mwenyewe nimelelewa na bibi wa Kipare akiitwa Bilulu binti Fundi. Wazee wake walikuja kwetu kusoma dini, wakatoka huko kwao wakaja kwetu kwa babu yetu Asman bin Sharifu kusoma dini, wakaselekea, wakawa sehemu ya family, kwa sababu hakupata watoto, ikawa sisi anatuchukua kutulea. Kwa hivyo hatuna sababu ya kuwa na chuki na mwenzetu alo, hatuna sababu. Wengine tumeoa huko huko tena mbali kweli kweli, tuna watoto. Kwa hivyo hakuna sababu ya kusema kwamba tunachozungumza kwamba mwisho wa siku ikiwa mimi nitasimamia haki eti za mahaba yangu kwamba nimeoa au nimelelewa, nitakuwa siwatendei haki wenye nchi hii. Kwa hivyo hilo ndio niseme, naomba nisisitize sana kwamba kwa nini dhamira ipo, kwa sababu kwanza tuna mambo ambayo ni haki ya kinchi tunayasimamia, na kudai mtu haki yake ni sehemu ya ibada,
Naam.
na kuipenda nchi yake ni sehemu ya imani. Hubul watani.
Min al-iman.
Kwa hivyo ni hilo, lakini la pili, maana haya yako mengi, lakini la pili ni kwamba tunachotaka ni kwamba mbali ya maendeleo ya kiuchumi, lakini tunachotaka ni haki ya mtu mmoja mmoja, haki za kiraia. Sisi hatuna pengine pa kwenda, hapa ndio kwetu, na nchi hii tutatofautiana rangi, tutatofautiana nywele, lakini sote tulobakia ni ndugu, ni Wazanzibari, ni watu wa nchi hii. Ndio Mungu alipotujalia hapa. Hizo nchi nyingine Uganda sijui hawakuteremshiwa mbinguni. Wamepita mapito haya haya, ndio ikajulikana mipaka nchi hii hii, mipaka nchi hii ni hii. Na sisi tumepita mapito hayo hayo. Pengine ingekuwa hatukupita mapito hayo leo tungekuwa na nchi kubwa zaidi. Lakini tumekwenda tukenda tukabakiwa na hichi tulicho nacho. Basi hata hichi tulicho nacho pia hiyo imekuwa tabu. Sasa tunachosema kwamba sisi hii ni nchi yetu, na kama nchi yetu tuna haki za kiraia, na haki ya kwanza ya kiraia ni kusema huyu namtaka atuongoze, huyu hatumtaki. Na iwe ni wajibu ya utaratibu wetu kuhakikisha kwamba nayemtaka basi sifanyiwi figisu figisu.
Nayemtaka sidhulumiwi, akae kwa mtu mwingine anayemtaka. Hilo tutalipigania kwa nguvu yetu yote, kwa sababu ni wajibu. Sasa utazungumzaje? Maana haya ndo mambo lazima mengine tuyatazame kwa umakini, kwa ukweli wake. Utasemaje mtumishi wa chini awajibike, awe mwadilifu, asiibe, afuate utaratibu, kama huyu anayemuongoza yeye ni mwizi? Haitowezekana. Maana umeingia msikitini, shati na kofia haramu, mkuti ndio halali, unasema hii sala sawa sawa? Au unasema we ni imamu, ndo tulotilia maji yote ni ile pale, lakini unasema we udhu wako halali, lakini hawa wengine maamuma alotilia udhu maji yale yale, unasema wao wametia maji yalokuwa si tohara. Si nyote maji si ndio yale yale? Kwa hivyo tunachosema ni kwamba kama tunajenga uwajibikaji, ni swala tu la msingi, na hata ndio maana mtu akilizungumza vinginevyo utamuona mtu wa kituo. Utatakaje mfanyakazi wa chini unayemsimamia awe mwadilifu, asiibe? Huku chini isiwe tatizo kuiba, isiwe tatizo kutokuwa mwadilifu. Haya mambo ya ajabu, haya mambo ya kijinga sana, kusema kweli. Haya ni ya ajabu, haya ni ya kijinga sana. Hatuwezekani tukaenda namna hiyo, na tumeyaona, hatujasema sisi, sisi letu jicho, lakini tumeyaona watu wameiba kwa matonge, wengine wamekuwa kama ile ya hadithi ya kima wa kule Afrika Magharibi, sijui kama na kima wa kwetu huku hivyo hivyo. Maanake kima kule Afrika Magharibi wao wana mtego utoboa ile nazi, wakaacha sehemu inayoingia mkono tu kwa kima, alafu mle ndani ya nazi wakaweka hizi karanga njugu, nazi wakaifunga, haiwezi kuondoka. Akija kima uchungulia, akatia mkono akaona yeye kashapata, lakini mpaka anafikwa na mtu kuja kumkamata, mkono hawezi kuutoa. Simple, zile karanga tatu alizozishika zile, mkono hawezi kuufungua, akaachia kwamba wacha niziache, mkono upate salama, nitoke niokoe roho yangu. Wadhai atauliwa na karanga tatu. Sasa wengine wana maradhi hayo, yuko tayari kila mtu, manake ule wizi mpaka umewachanganya wezi wengine, maana mpaka anasema he, kweli, lakini hivi katika lile kundi la wezi, basi wengine linawachanganya kwamba sasa hatuwezi kuendesha nchi hivyo, hatuwezi kuenda. Hili ndilo moja tunalolipigania sisi chama hichi kisichokuwa cha wazururaji. Lakini jengine tunalolipigania, kwa sababu kwa kuto kuliondoa hili ndio tutapata maendeleo ya kiuchumi. Nadhani tumeona wengi tuna katika chama kwa muda mrefu tumekuwa tukisema safari ya Singapore, lakini safari ya Singapore wamefika kwa sababu ya kuwa kweli na utawala uliokuwa utawala bora, wakaendesha uchumi wao, hawakuwa na wizi wizi tena. Nchi ile imeendeshwa na mtu mmoja kwa miaka mingi, kaondoka yeye kaja mwanao, lakini nchi bado imeendelea. Imeendelea nchi ndogo kama Singapore. Mwaka 65 inatolewa kutoka Malaysia, walikuwa hahe hohe. Zanzibar tulikuwa mbele miaka Kwa miaka labda 20 zaidi au mara 10 zaidi, na ndio ilivyokuwa, kwa sababu waziri mkuu akikaa nyumba kama hii. Sasa leo, mwaka jana na mwaka juzi, katika hazina yao dola bilioni 51 ili kupunguza makali ya korona, kuwafanya watu waliokuwa wameathirika kwenye kazi, kuwasaidia, kuzisaidia hizi biashara, kuvisaidia viwanda, dola bilioni 51 katika akiba yao mwaka jana. Singapore leo inaongozwa rais wao, sijui kama mnamjua, Bibi Halima, Bi Halima Yakubu. Halima ni Halima, ni Bi Halima Yakubu, Muislamu ambaye wa Singapore wenyewe Waislamu ni asilimia ngapi? 14. Lakini leo ndio rais wa Singapore, na moja katika kazi yake ya msingi ni kuichunga hazina ya nchi. Lakini ni mwanamama Muislamu hijabia. Sasa hivyo ndio nchi inavyotaka iendeshwe kistaarabu, kwamba isitegemee eti huyu ni nani, huyu ni nani. Nchi hiyo mtakwenda wapi? Nchi ina misingi yake ya kuiendesha kama mnataka maendeleo. Ndio maana na utajiri wote huu ulio tuko hohe hahe, humjui alokuwa nacho, humjui alokuwa hana, humjui mwenye kazi, humjui asokuwa na kazi. Tumebakia askari mwenye kiraka anampiga ndugu yake alokuwa hana shati. Sote hohe hahe. Sasa tunalolipigania sisi jamani ni hili la kwamba tuende nchi yetu kistaarabu, kwa misingi, kwa utaratibu, ili tuweze kwenda mbele, tutoke. Huu ni kwa sababu ya matendo yaliyoko juu yetu, vinginevyo hapakuwa na sababu tuwepo hapa. Haya ni matokeo ya mikono yetu, bahati mbaya yamefanywa na wenzetu. Kwa hivyo hilo ndio tunalo. Mimi nawakumbusha haya kwamba ni jamani, hizi ndio dhamira zetu. Lakini na jingine naomba ni, pengine na mimi nitasema, maana na mimi sijapata siku nyingi kuzungumza.
Sema bwana. Sema baba.
Lakini jengine la msingi ni huu mshikamano na umoja wa kweli wa kitaifa. Huo ndio tunaopigania, imani ya chama chetu, dhamira ya viongozi wetu na mzee wetu aliondoka ndio katufikisha hapa, kwa sababu imani yake, malengo yake, mtazamo wake, na ambao na sisi ni utajiri aliotuachia, ni imani katika umoja, mshikamano wa kweli. Katika umoja na mshikamano kuna mambo mengi. Moja hili ni kuheshimu haki ya kila mtu. Kama mtu ni kupata kazi, apate kazi kwa sababu ya uwezo wake. Ukimpa mtu kwa sababu ya udugu, ndio ile mtakuwa na timu, mtasema bwana mchezaji atacheza alofika tukapata uwanja. Au mtamweka mchezaji kwa sababu kaleta magoli au kachangia jezi au kachangia mpira au viatu. Mkicheza kwenye timu kwa misingi hiyo, kwa ulimwengu wa sasa mtafungwa 50-0. Na ndio tunayoyashuhudia hapa. Sisi tumefungwa 100-0 kwa sababu nchi hii si ya kuwa hapa tulipo leo. Kwa hivyo La kwanza, lakini haki ya kila mtu bila kujali, sisi ndio utamaduni wetu, ndio kisiwa, ndio kwamba kila mtu utamkuta. Lakini jengine, kwa nini uwafarakanishe ndugu? Watu wa nchi hii ni ndugu, tena udugu wa kweli kweli. Na ndio maana ukuti watu huku vijijini, watu ukasikia wanapigana, si wapo CCM, si wapo ACT, si wapo wa vyama vingine. Lini watu waliopigana huku kwa sababu ya vyama? Hajapigana. Mimi ukiniuliza leo natoka Pemba, lakini Donge nimeoa au nimeolewa, na wanaambia watu, hata ukimsikia mtu anaitwa Masudi Jaku ujue huo ni mchanganyiko. Masudi na Jaku, ujue hapo watu washachanganyika. Mimi wamejaa hapo Kinyasini, nimeolewa Kinyasini na watoto sijui karibu 9, na kwengine na kwengine. Unaposa leo mtoto wa Babu Juma atakwambia bwana, mimi huyu nimemlea tu, lakini mwenyewe nenda pahala fulani, pengine ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM. Naam, jamani, nasema uongo? Sasa hayo yanatokeaje leo tena utake kwa, lakini ukiona mtu anakuja kuwafitinisha, kuwafarakanisha, ana lake, anataka awale nyote wawili, na tumeyaona ripoti zimetoka kwamba tumeliwa sote. We unayesema ndiye na we unayesema siye, sote wawili tumebaki hatuna dawa. Kuna mtu yeye hata maskini na yeye aliochukua hukioni hicho alichokifanya, kwa sababu utajenga nyumba ghorofa ngapi, lakini mwisho si utalala 5 kwa 6. Kwa hivyo haya ndio tunayoyasemea na tutayasemea kuhakikisha kwamba tumefika, kwa sababu tuna haki ya kustarehe katika nchi yetu kwa amani, na amani ya kweli ni hiyo ya mshikamano. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi niwaambie kwamba naomba sana, yamezungumzwa hapa, lakini hilo tushikamane nalo, na hilo naomba mtuamini, kwa sababu hizo ndio dhamira zetu. Na alokuwa yuko nje hapo, naomba tumuamshe na usione tabu. Mwingine ukishtuka tu kitandani naye kashaamka, mwingine mpaka ukamtikise mpaka utatia hofu, mwingine mpaka mwagiwe maji na ndo ataamka. Mwingine keshaamka, lakini anakwenda zake, pengine anatoka nje anaelekea barabarani, lakini kumbe bado yuko usingizini. Utamuona anatembea, lakini bado yuko usingizini. Kwa hivyo hawa ni vizuri tuamshe, na mimi ndo maana sina wasiwasi hata kidogo kwamba tutakwenda mbele hivi hivi na tutazidi kuimarika kila siku kwa sababu ya dhamira zetu. Lakini jingine nije kwenye hili la serikali ya umoja wa kitaifa, limezungumzwa na ni sehemu ya wasiwasi wetu, na wasiwasi ni upevu. Wasiwasi ni upevu. Lakini mimi nataka niwakumbushe jambo moja tu la kwanza ambalo muhimu sana kuhusiana na serikali ya umoja wa kitaifa, kwamba chama hichi hakikuingia serikali ya umoja wa kitaifa kutafuta vyeo. Chama hichi kimeingia kwenye GNU chini ya uongozi wa mzee wetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya dhamira, kwa sababu ya kuona mbele.
Na kwa sababu tunajua tuna watu wa namna gani wenzetu. Tuna mifano mingi katika dini yetu ambayo mtume wetu alitupa namna gani ya kwamba kuna wakati mtu anaweza akakuona mjinga, maana umeingia kwenye sulhu, mbona haifanani, yote imekuelemea wewe, lakini kwa sababu una malengo, una dhamira. Hatukuingia kwenye GNU kwa sababu ya kutafuta ihisani ya chama chengine, kwa sababu tunajua hatuipati. Hatukuingia kwenye GNU kwa kutafuta vyeo, kwa sababu hiyo ni sera ya wengine.